Pesa liloba.
Acha Mungu apewe sifa.
Tika ete nkombo na Nzambe ekumisama.
Yaani yeye ametupa lift siku ya leo
Ye nde apesi biso esika na mokolo ya lelo kolekana na etumbelo po ete topesa liloba.
kupitia madhabahu ili tutoe neno. Acha Mungu apewe sifa.
Nzambe azwa lokumu.
Na kushukuru na wewe pia
Nakumisi mpe Nzambe mpo na yo
watu wamefika siku ya leo,
oyo okomi na mokolo ya lelo.
hakubakia mambo yako vya kusumbua kule.
Otali oyo ezotungisa kuna te.
Kumbe acha Mungu hii message ikuwe faida kwako.
Tika ete Nzambe azala litomba mpo na yo.
Tunaheshima maji ya kuheshimu neno.
Totelema mpona kotosa liloba.
Msomaji bora soma Mathayo
24,
44.
verset 44.
Amen.
Totangi na kombo na Yesu.
Amen.
C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous ne penserez pas. Amen.
Amen. Tunaweza
Tofandi
wiki mzima
poso mobimba
tulikuwa nasema kwa ajili ya enlèvement de l'église.
tobandaki koloba na ntina ya konetwama ya etonga.
Aseme utakuwa wapi?
Alobi ete okozala wapi?
Jina yako itaandikiwa wapi?
Kombo na yo ekokomama wapi?
Katika vitabu vinavyopatikana mbinguni
Na buku ya bomoi na lola,
kuna kitabu cha uzima
ezali buku ya bomoi
na kuna kitabu cha matendo mema
mpe ezali na buku ya misala malamu
na kuna kitabu cha mauti.
mpe ezali na buku ya kufa.
Na akasema hii dunia tutaiacha.
Balobi ete mokili oyo tokotika.
Amen.
Amen.
Sijui utakuwa wapi sasa?
Sikoyo okozala wapi?
Utaandikwa katika kitabu gani?
Yo okomami na buku nini?
Asema kila matendo yetu itahesabiwa.
Bizaleli na biso ekotangema.
Tulisema kulingana na chrono prophétique,
Tolobaki kolandana na prophétique
yani tulisoma mu 2 Pierre 3:8.
2 Pierre 3:8.
Kulingana na chrono prophétique,
Chrono prophétique,
mpendo wa dunia inaisha.
molingami, mokili ekomi na suka.
Amen. Tulipana mfano
Topesaki ndakisa,
tukasema kuanzia kwa Adamu
tolobi kobanda na Adam
mpaka kwa Ibrahimu ilipita miaka 2000.
kino na Ibrahim, elekanaki mobu 200.
Amen.
Amen.
Na kutoka kwa Abrahamu
Kobima na Abalayama kino na Yesu
mpaka kwa Yesu ilipita tena miaka 2000.
elekani mobu 200.
Na kutoka Yesu mpaka leo hii
Mpe kobima Yesu kino lelo,
tuko mu 2025 tena.
tokomi lelo na 2025.
Petro ndiye anasema eti kwa Mungu mwaka mmoja ni kama miaka 1000.
Petelo alobi ete mokolo moko epai ya Nzambe eza neti kama moko.
Amen. Yaani siku moja kwa Mungu ni kama mila.
Mokolo moko epai na Nzambe ezali neti mila.
Kama asi kwa Mungu tena mila ni kama siku moja.
Elobi mpe lisusu mila epai ya Nzambe ezali neti mokolo moko.
Sasa mu prophecy tukahesabia
Na lisakweli tozotanga,
kama kwa Adamu mpaka Ibrahimu ni 2000.
soki totangi na Adamu kino Abraham esali kama mibale, elakisi ete mokolo mibale.
Maana ni 2 jours. Amen. Maana tena tukianza pale kwa Ibrahimu mpaka kwa Yesu nako ni 2 jours.
Tobandi susu na Abraham kino na Yesu mokolo mibale.
Amen. Na Yesu mpaka leo hii inakuwa tena 2 jours.
Kobanda Yesu kino lelo ebakisi susu mokolo mibale.
Amen. Tunasema nake le 1er janvier ya 2021 inakuwa 7e jour.
Le 1er janvier ya 2021 yango tobandi sikoyo 7e jour,
Yaani siku ya pumziko, siku ya Sabato.
nde mokolo ya lipe, mokolo ya Sabato.
Amen. Kulingana na hii maandiko yenye Pierre ameandika hapo.
Totalaki na makomi ekomami awa
Sasa mpendo utakuwa wapi?
po molingami yo Yesu azoya.
Yesu anakuya. Amen.
Amen.
Tukasema katika maandiko yanasema
Makomi elobi.
Siku Yesu atakuja,
Ti mokolo Yesu akoya,
atatenga kondoo na mbuzi.
akokabola meme na taba.
Amen.
Amen.
Aseme kondoo zitaenda kwa mkono wa kuume
Meme ekende na loboko ya mobali
na mbuzi zitaenda kwa mkono wa kushoto.
mpe taba eke na loboko ya mwasi.
Amen. Asema tawaambia zile kondoo,
Alobela meme oyo:
njoni mliobarikiwa na Bwana
boya bapambwami na Nkolo.
na mumeandaliwa ufalme wa mbingu kabla dunia haijaumbika.
Botali bokonzi na Nzambe nano mokili esalemi te.
Kwa sababu nilikuwa njaa,
Po ete nazalaki na nzala, opesaki nga bilei.
mkanipa chakula. Kwa sababu nilikuwa kiu,
Nazalaki na posa ya mai, opesaki nga.
mkaninywesha. Kwa sababu nilikuwa mfungwa,
Po ete nakangamaki, oyaki kotala nga.
mkaja kuniangalia. Ah, manake on peut dire que kuko watu bashaka andaliwa ufalme wa mbingu kabla dunia haijaumbwa.
Ezali na bato oyo bazalaki baza deja na lola wana mokili eza te.
Njo mie na wewe tushaka andaliwa ufalme wa mbingu kabla dunia haijaumbwa.
Ngai na yo tozalaki deja boya lola wana mokili esalemi te.
Kama vile Mungu anamwambia Yeremia, nimekujua kabla ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako.
Po ete Nzambe ayebaki yo ti wana okomi na libumu ya mama na yo te.
Sikia deuxième volet, kwa sababu nilikuwa njaa mukanipa chakula.
Yoka volet ya mibale, po ete nazalaki na nzala, opesaki nga bilei.
Amen.
Amen.
Donc tushakaandaliwa ufalme wa mbingu,
Biso tozalaki deja boya lola.
mais condition nilikuwa njaa mukanipa chakula,
Soka nde condition mpo tozala kuna ezalaki nazalaki nzala, opesi nga bilei.
nilikuwa kiu mukaninywesha.
Nazalaki na posa ya mai, omelisi nga.
Iko kwa Matthieu 25 kuanzia ku 31 kushuka.
Kobanda eza na Matthieu 25, tobandi na 31.
Amen.
Amen.
Nilikuwa njaa mukanipa chakula.
Nazalaki nzala, pesi ngai bilei.
Wengine wakamuuliza,
Atuni ye:
wapi tulikuona kwa njaa
wapi nde tomonaki yo nzala, pesi yo bilei?
tukakupa chakula? Naye akasema, vile mlivyotendea wale wadogo mlitendea mimi.
Alobi boye: oyo bino bosalelaki bato na mokili, boyebake bosalelaki nga.
Amen. Maana tunapobariki majane na mayatima
Nzoka nde toza na baveuve na baetike, ntango tolesi bango, tolesi Nzambe.
tunakulisha Mungu. Amen.
Amen.
Nilikuwa njaa ukanipa chakula.
Nazalaki na nzala, bopesi ngai bilei.
Ile ni premier volet.
Wana eteni ya liboso.
Deuxième volet, twende mu Jean 4.
Oyo ya mibale, toke na Yohani ya 4.
Amen.
Amen.
Pale mu Jean 4 kuko habari za mwanamke Msamaria
Wana na Jean 4 ezali Maria na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo. Yesu anamwambia unipe maji ya kunywa.
Yesu alobeli: epesanga mai namela.
Anasema hatuchangane, wewe ni Myahudi, mimi Msamaria.
Abihe toyokanaka na bino te, yo Moyuda, ngai Msamaria.
Yesu anamwambia ungelijua anayekuomba maji ni nani.
Yesu alobi: oyebaka moto oyo asengi yo mai aza nani?
Amen. Pale mitume waenda tafuta chakula.
Wana atindaki bayekoli bakende koluka biloko.
Mitume waliporudi
Na ntango bazongaki koya na biloko,
kutaka kupatia chakula, aseme chakula changu
alobi: bilei na nga
ni kufanya mapenzi ya Baba.
ezali kosala mokano na Papa.
Amen.
Amen.
Maanake tunapofanya mapenzi ya Mungu
Seke so tosali mokano na Nzambe, wana toleisi Nzambe, wana toleisi Yesu.
tunakulisha Mungu, tunakulisha Yesu. Nataka nimwambie mtu mmoja, mapenzi ya Mungu inalumaka, inakwazaka.
Na ngai nalobela mutu moko, mokano na Nzambe esuwaka mpe etutisaka libaku.
Amen.
Amen.
Siku utafanyaka vitu wanakupigia mikono, unafanya mapenzi ya watu.
Na ntango osali oyo mokili ezoli kosali mokano na bato,
Na siku utafanya kazi ya Mungu, wanakuteka, wanakuongelea, njoo volonté ya Mungu ile.
na ntango oyo osali oyo ya Nzambe, nde yango mokano na Nzambe.
Oh, ayemba kazobenda mongongo mongongo, Acha wakwambie vile, we panda ngazi, njoo volonté ya Mungu ile.
Soko na ye osala na yo mosala, ata balobi nde mokano na Nzambe wana.
Amen. Oh, soki azoteya kaka boye, azosala kaka balulendo balini. Acha ukitike, njoo volonté ya Mungu.
Yeka mupiri kotuba kere banini banini, tika batonga yo, yango nde eza mokano na Nzambe.
Siku utafanya kazi ya Mungu wanakupigia mikono, unafanya volonté wale watu.
Ntango oyo osali mosala na Nzambe, babeteli yo maboko, osali volonté ya bato.
Il faut tu bakontre succès bakuwe mwele kazi yako.
Tika ete Nzambe ayebana komona mosala na yo.
Amen.
Amen.
Ile watu wamepanda ngazi, wanapokuteta vile wanakwambia, wanakuzumea, wanakwambia wewe usivunjike moyo, ndio mapenzi ya Mungu hii.
Tika babuka, tika baloba, baloba, basala nyonso, yo kobuka na motema te.
Amen.
Amen.
Ndio volonté ya Mungu.
Nde wana nde mokano na Nzambe.
Volonté ya Mungu inakwazaka wanadamu.
Mokano na Nzambe, bafinga yo, batongo, bakitisa yo.
Amen.
Amen.
Hata kama wakwazike, mbingu zinafurahi.
Ata soki yo batungisi, me yeba ete na lola eza esengo.
Oh, analishifunaka, oh balobaka kaboye, soka zokota lusambo, alingaka biso boye.
O banalisemaka o vile hivi, balisemaka hivi.
Frère et sœur, ndio volonté ya Mungu hii.
Wana nde mokano na Nzambe.
Usikwazike, usivunjike moyo.
Komitungisa te mpe kolemba te.
We songa mbele.
Yo kende loka liboso, kotala wana te, sala loka mosala na Nzambe.
Songa mbele. Mwenyeko tu faible anasema kwa absence yako. Ayo wake mwenyeko faible kuwe, haisema presence yako.
Oyo azali faible na oyo akoloba ngo liboso no te, me ntango yo oza te nde alobi.
Anasema kama absence yako. Amen. Wewe usivunjike moyo.
Yo kolemba na yo te.
Mimi kusema hapo unaanza kuvunjika moyo.
Oyoki obandi obukana, obandi olemba.
Amen. Nilisema Papa Seleka alitufundisha hapa juu ya madhabahu hapa tena.
Nalobaki awa Papa Selenge ateyaki biso likolo ya autel.
Nilisema madhabahu inavunjaka ingine madhabahu.
Nalobaki ete etumbelo ebukaka etumbelo mosusu.
Madhabahu inavunja ingine madhabahu.
Etumbelo ezobuka etumbelo mosusu.
Hata kama unatoka madhabahu ya kijamaa walikuchanjaka, na hiyo ni madhabahu.
Ata soki basalaki yo etumbelo ya libota, bakatikati yo basali eloko nini,
Haitaacha Mungu akutumie.
yango ekopekisa Nzambe te ke asalela yo.
Mungu alijua Ibrahimu kwa nini anatoka, akasema tu wewe nitafanya agano na wewe.
Nzambe ayebaki Ibrahime esika outaki, alobi ngai na kosala alliance na yo.
Na akamwambia toka Ibrahimu wewe.
Ayebisami bima na mboka tata na yo.
Amen.
Oui.
Kumbe hauna haja ya kuogopa.
Nzoka nde yo oza na nini obanga te.
Hata uangalie mu television, uangalie mulini, uangalie mimi natoka mfamilia ya misingi. Bwana yu pamoja nawe.
Tozotala na televizio te po ete ngai nabimi na libota ya mabe, Nkolo aza na yo.
Madhabahu inavunja ingine madhabahu.
Autel ezobuka autel mosusu.
Wanatoaka na sadaka ya sacrifice.
Bazopesa makambo ya sacrifice, bapesi basoso, bataba, banini, na yo ozopesa ya yo makambo awa.
Wanapana makuku za mweupe, wanapana nini? Na unapana sadaka hapa. Bila ile tu wengine, Yesu ndo alitoaka damu yake ya thamani ya kufuta kila chote.
Sikoyo Yesu oyo ozopesa ye makila na ye asopaki ezobuka nyonso wana baotela mabe.
Ile damu tu hii inakujaga na muula ile ifasaka yote.
Makila kaka oyo esopanaki eza na nguya, ezoeffacer nyonso ya etumbelo wana ya mabe.
Amen.
Amen.
Oh, wanaagana wanasema utazalaka utajifalia kitu.
O balobaki oyo ya kobota te, oyo soki azelo te, wana etali bango.
Ni maneno yao. Na hapa una neno.
Kasi awa oza na liloba, nzoka nde liloba nde Yesu.
Oro neno ni Yesu. Yesu akiingia maisha yako hakuna blocage, hakuna cha kuzuia, utaendelea.
Yesu akoti na bomoi na yo, blocage eza te, mabe eza te, okende liboso.
Amen.
Amen.
Jua nini ogopa?
Obanga nini?
Tembea na Mungu.
Tambola elongo na
Nikasema puissance spirituelle haiko kuomba sana.
alobi nguya na molimo ezali nde kosambela mingi te,
Haiko ni majeni yako ya kuanzia 3 jours 3 jours pana.
ezali te oyo ya ba 3 jours 5 jours wana.
Huko na una faire régime je punguke peut-être hein.
Ozosala régime ntango mosusu mpo ekotisa.
Puissance spirituelle ni kurespecter les interdits.
Nguya na molimo ezali kotosa oyo ya Nzambe.
Nini Mungu alikukatazaka?
Nini nde Nzambe aboyisaki yo?
Amen.
Amen.
Interdiction formelle yako ni gani wewe na Mungu?
Eloko nini oyo Nzambe apekisaki yo?
Amen.
Amen.
Njoo kuwa kiroho unapanda juu.
Nde kokolana na molimo.
Pengine hata uombe, ufunge sana, uimbe sana na uko tu mbali na Mungu, utachoka bure.
Bien-aimé, bamosusu obondela, okanga mabondeli, oumela na losambo, me na soki nano okabwana mabe te, eza pamba.
Basi Mungu anakuwaka mbali.
Nzambe azalaka ne mosika te.
Yeremia 23:23 nasema nini?
Yeremi 23:23 elobi nini?
Mimi ni Mungu mwesiko mbali.
Ngai naza Nzambe oyo nazalaka mosika te, naza awa.
Niko hapa. Maana tunatembea na Mungu saa yote.
Totambolaka na Nzambe esika
Sasa mwenyewe uko naye karibu, atashindwa kusikia namna gani?
na ntango oyo yo ozotambola malamu te, akoyoka oyo lolenge nini?
Amen.
Amen.
Kristo amekuja amekaa pamoja nasi hapa.
Mpe aye afandi elongo moko na biso awa.
Kwa sababu agano
Na ntango na kala, na Ancien Testament,
la kale, Yesu akawa visite Adamu na Eva mukenze.
ye azalaki komemela Adamu na Eva na 15 heures.
Akaona mwagano jipya.
Ekomi na Nouveau Testament,
Agano jipya Anasema ngoja nikuye nikale sasa, nishuke hapa nikale na wanadamu.
Ye alobi ngai sikoyo nakita awa nafanda na banyama.
Na anasema kaeni ndani mwangu nami nikae ndani mwenu, lolote mtaomba.
Abi bofanda na kati na nga, na ngai na ofanda na kati na oyo nyonso bokosenga.
Yeye kwa na mainterdit na Mungu tu. Amen.
Amen.
Sasa utakuwa wapi?
Abi okozala wapi?
Ile siku itakuwa siku ya kulia na kusiaga meno.
Mokolo wana eza mokolo ya kolela na kolia mino.
Amen.
Amen.
Sijui kama utakuwa wapi sasa mimi.
Nayebi te soki okozala wapi ndeko.
Itakuwa, lakini Mungu atafanyaka miracle yake
Nzambe akosalaka miracle na ye.
kama itakuwa ni mwavyo.
Ntango okozala na avion, pilote ye anetwami,
Pilote ndiye atakuwa ashaokoka. Mtu ataenda kama watu wafanye accident.
ye akei bo batikali
Kama ni kumoto, motard anaenda na bakia.
Soki ezalaki na moto, Moteur akei, otikali.
Watu watalitafuta neno watakosa.
Okoluka liloba, liloba eza te.
Amen. Acha watu wacheze na neno la Mungu.
Amen. Tika bato basakana na liloba na Nzambe. Ngolu kozanga yango mokolo moko.
Watakosa hiyo. Amen. Watatafuta neno, watakosa neno.
Bokoluka liloba,
Utakuwa wapi mpendwa?
okozala wapi molingami?
Itakuwa siku ya kulia.
Ekozala mokolo ya kolela.
Asema Yesu atakuya kama mwizi.
Yesu akoya lokola moyibi.
Utakuwa akoya kwa mwizi.
Yesu atakuya saa wizi.
Mbona ukanga mwizi kwanza il faut veiller.
Juu ufunge wizi ifo veiller.
Amen.
Amen.
Parce que mwibi aka na butu koyiba.
Ye anakuyaka busiku juu aibe.
Hata na ka 23 heures asi alali na ye.
Ba 23 ushalala 0 inera na pumziko.
Zero ni akote liyo. Mais Yesu atakuya kama mwizi.
Yesu akoya lokola moyibi.
Mwata veya kanyata mona.
Oyo akosenzela nde akomonaka ye.
Son de la trompette yako kila mtu ataisikia kile siku.
Tala mongongo ya trompeta, mutu nyonso nde akoyoka te bo bazali ngwi, bazali tayari.
Ni wenye biko pamoja biko tayari. Amen.
Amen.
Sio kama utakuwa wapi.
Nayebi te so bokozala wapi.
Aseme nilikuwa njaa mkanipa chakula.
Nazalaki nzala, bopesi ngai bilei.
Nilikuwa uchi
Nazalaki bolumbu, bolatisaki ngai, bozipi ngai.
mkanivika. Amen.
Amen.
Bien-aimé, nilisema tujirudie yako kweli.
Molingami, nabaki tomizongisa na kati.
Sababu unasema tufanye mavejo ya majana na mayatima.
To babi tosala baveuves mpona baveuves na baorphelin.
Tunaviona kabisa, tunavisabote.
Tosabote yango, tomoni yango pa.
Iko hii verse, nilikuwa njaa mkanipa chakula.
Awa elobi ete nazalaki nzala, bopesi ngai
Mimi na wewe tujirudie yako.
Ngai na yo tomizongisa na kati.
Nilisema tusikue ba pharisien.
Nalobaki ete tozala bafarisayo te.
Outi église, oza na mbongo na poche, oleki kuna na vile kuna, unaona wale wanisaidie.
Natoka kanisa, kupa na franga kukoshe, napita kule sunganga nakatala
Oboyi. Ozali na 50,000 oboyi.
50 000 juu toshe tu 5 000.
Bien-aimé, nilikuwa njaa mukanipa chakula.
Nazalaki nzala, opesaki nga bilei.
Wale habana bazazi biko na kutegemea kwa saa moja.
Bao bazangi bazotalela
Mungu alijoka utapita pale wasaidie.
yo oleka wana kosunga bango, yo osali bizeti oleki.
Unafaa pia unajiendea. Amen.
Amen.
Nilikuwa njaa, nilikuwa uchi,
Nazalaki nzala, nazalaki bolumbu, ozipi ngai.
mkanivika. Yesu alikuwa uchi.
Yesu azalaki bolumbu.
Autre dimension.
Na dimension Yesu
Maanake Yesu alikuwa na swafe ya zambi zetu.
azalaki na posa ya masumu na biso.
Kwa sababu Isaya
Pote alobi, Isaya alobi masumu, masumu eza ngunzu.
anasema zambi ni giza. Mwenyeko muzambi anakuweko mugiza.
Ozali na masumu, yeba ekoza na kati ya molili.
Oh, asiya bungi alishapotea.
Anapotea, abungi.
Maanake Yesu alikuwa na swafe ya zambi zetu.
Yesu azalaki na posa ya masumu na biso.
Yesu kulie trese
Yesu na lieu très saint azalaki na posa makasi ya masumu na biso.
alikuwa na swafe ya zambi. Haleluya!
Amen.
Ndio maana sasa pale ku Golgotha pale jua alikuwa na swafe ya zambi zetu.
Yango wana na Golgota Yesu azalaki na posa ya masumu na biso.
Tulipompatia zambi zetu, kwa sababu ni giza, na giza pale kumsalaba ikakuwa saa 3 juu ya zambi zetu, ili tupate neema.
Masumu neto ya biso topesa ye po ete eza molili. Wana na ekomaki na ngonga misato mpona masumu na biso, po ete biso tozwa ngolu, po ete molili wana toyebana kozwa ngo ngolu.
Wakati ya giza muda mwingine ni wakati wa neema. Muneema, giza inakuwa wakati wa neema kwa wengine.
Molili ezalaka ngolu mpona bamosusu.
Lea balibeba mu
Lea akotaki libala na butu.
Ingekuwa mchana Yakobo angelitikaka.
So ezala moi nde Jacob andimaki te.
Alisema hapana, huyu niko na besoin ya Rachel.
Alobaki oyo nde ngai nalingaki ye te, nalingaki Rachel.
Nikasema mugiza unaweza fanya petit besoin pale juu ni mugiza.
Nalobi na molili, okoki osala petit besoin na molili mpo eza molili.
Mesai ile kukamata petit besoin saa hii utaogopa fanya petit besoin pale.
Mais na moi ngonga oyo okokoka te kosala ngo wana.
Maana wakati wa giza ni wakati wa neema fulani.
Eza mosusu na ngonga ya molili eza ngolu.
Nilikuwa njaa, mukanipa chakula.
Nazaki nzala, opesi nga bilei.
Amen.
Amen.
Tulisema tuko enlèvement de l'église,
Tolobaki mpona konetwama etonga.
tulisema maétapes fulani benye walikuwa walibarikiwa, tulisema le cri de commandement, tukasema la voix de l'archange, tukasema le son de la trompette,
Tolobaki babiteni moko songolo. Bao bazalaki bapambwami. Babaki mpona mongongo ya commandement, tolobi mpona mongongo ya ange, tolobi mpona son ya trompette.
tukasema sasa critère pour être enlevé.
Toye kopesa critère po ete yo oyeba na konetwama.
Amen.
Amen.
Pour être enlevé, il y a des critères.
Po ete yo netwama eza na bacritère.
Amen. Critère ya kwanza inasema
Critère ya liboso elobi
être baptisé et rempli du Saint-Esprit.
libatisi mpe otondisama na Molimo Mosantu.
Amen. Être baptisé.
Kozwa libatisi.
Tukapata mfano mu Jean 3:3.
Tomonaki ndakisa na Jean 3:3 na exemple ya Nikodeme.
Kuna mfano ya Nikodemu. Anakutana na Yesu.
Akutani na Yesu,
Anamuuliza, nitafanyaje ili nipate ufalme wa mbingu?
alobi ngai nasala nini mpo nazwa bokonzi na lola?
Yesu anamwambia, she tuzaliwe mara pili.
Yesu alobeli ye, malamu obotama mbala ya mibale.
Nikodemu alikuwa mkonaissance.
Ye azalaki na boyebi ya bonzoto.
Akamwambia, ni mie wapata hapa na âge yangu nitazaliwa je?
Abi ngai hali yangu, lolenge na nga, âge na nga, na okota suna libumu mama lolenge nini?
Amen. Kumbe condition ni kuzaliwa mara pili.
Condition ezali ete obotama mbala ya mibale.
Amen. Sasa na tunapobatizwa,
Na ntango oyo ozwi libatisi,
kubatizwa ni kufa na kufufuka na Yesu.
libatisi ezali kokufa mpe kosekwa elongo na Yesu.
Manake sawa na kuingiza mumai, mimi nazika uchawi, mimi nazika ulozi, mimi nazika ndumba na kundi nyoso ya mabe, mimi naanza engagement na Yesu.
Bazindisi yo na mai, bakundi bondoki, bakundi soloka, bakundi milangwa, bakundi nyonso ya mabe. Oyo nasali engagement na Yesu.
Amen.
Amen.
Njoo ubatizo leo.
Po kobatisama.
Amen. Na mwenye anabatiziwa ama mwenye amekutana na Yesu anakutanaka na neema fulani, na ile neema inampatia upofu ya kuona kutoona vitu fulani.
Amen. Mosusu azwi libatisi, akutani na Yesu, akutanaka na ngolu moko songolo te ngolu wana elongoli ye nini miso akokangama mpona kopesa.
Siku Paulo alikutana na Yesu
Na ntango Paulo akutanaki na Yesu, na ntango wana azobiangama Saul, Nzambe akomisaki aveugle.
wakati angali anaitwa Saulo, Bwana alimfanya upofu. Image ya kuwa ya kuenda kanisa kaiacha tena. Amen.
Amen.
Ndio maana ukibatizwa ukaokoka, kuna upofu fulani Bwana, hautaona vitu vingine vya nje.
Soki ozwi libatisi, obongwani, yo ozwi, okomi okangami miso na makambo moko bokomona ngo lisusu te. Bongo eske soki ozwi libatisi,
Ushakabatizwa, nilishakabatizwa, ukabatizwa,
soki obatisama nanu te, ozwa libatisi.
tukaanza tunaangalia majipe.
Osi obatisami, miso no eza nano na bajupe na bapo.
Amen. Hawapata upofu wa Mungu.
Yo nano ozwi, okangami nano miso ya Nzambe te.
Efo ungali naangalia majipe tu. We garçon, angali Loti, bibi ya Loti.
Na ntango ozotala kaka baoyo bazoleka mipende, tala mwasi ya Lote.
Amen. Mungu anapaswa kupatia couverture mwa hivi, hautaona vingine.
Nzambe akozipa yo miso soki ozwi libatisi.
Amen.
Amen.
Angalia ubatizo yako.
Yo tala libatisi na yo.
Sababu tunapobatizwa na engagement ya kwanza.
Soki obatisami nde engagement ya liboso,
Kisha na kuko maisha ya kutumikia wokovu.
mpe ezali na mosala ya kosalela lobiko.
Kwa wenyewe bashaka batizwa, me hawatumikie ile wokovu.
Bamosusu bazwi libatisi, nzoka nde bazosalela yango te.
Amen.
Amen.
Condition ya kwanza njoo ile juu ya enlevé.
Condition ya liboso yango wana, libatisi.
Biblia inasema mwa Korintia 11:27 kule
Biblia elobi na 1 Corinthiens 11 verset, mpo na mesa na Nkolo,
kwa ajili ya meza ya Bwana. Maanake atakaye kula na kunywa
oyo akolia mpe komela
mwili wa Yesu ndiye ataona ufufuko.
nzoto na Yesu nde akomona lisekwa.
Amen.
Bien-aimé, ushakabatiziwa?
Molingami, ozwa libatisi?
Nani mwenye abatiziwa atie mkono yule?
Nani azwi na libatisi te atia loboko likolo.
Nani mwenye abatiziwaka?
Nani azwi na libatisi te atia loboko likolo.
Amen. Condition ndio ile dada hapa.
Tala condition yango wana tozolobela yo.
Anayeamini na abatizwe.
O esengeli na yo zwa libatisi.
Kuanzia leo kamata mamlaka dada.
Kobanda sikoyo ozwa yango.
Kuya kamata mamlaka hapa.
Yaka ozwa décision awa.
Uanze amini na wakubatize. Uanze kula meza ya Bwana.
Po bazwa libatisi. Po etolia mesa na Nkolo.
Jupate ufufuko.
Po etonetwama.
Amen.
Amen.
Kuja ubatizwe dada. Uanze enseignement wa kufundisha hapa.
Yaka ozwa libatisi. Yaka olaka malakisi yango awa.
Ama na kama kuna mwingine message imekuja juu yako.
Soki mpe mosusu aza sango ye mpo na yo, ozwi na libatisi te,
Haujabatizwa, uanze kuamini na ubatizo hapa.
yaka kondima mpo ozwa libatisi.
Kwa sababu hatujui siku wala saa Bwana atakapokuja nyakua kanisa hapa.
Mpo toyebi mokolo te na ngonga te Nkolo akoya konetwa etonga na ye.
Utakuwa wapi?
Yo sikoyo okozala wapi?
Amen.
Amen.
Kuja ubatizwe.
Yaka ozwa libatisi.
Amen. Na mimi nasema kama unakula meza na hauko mbele ya Mungu unafanya dhambi.
Soki olei mesa na Nkolo obongi te, osali lisumu.
Usikuwa unakuja kumeza ya Bwana na uko na machafuko.
Koya kolia elambo te na yo oza na moto kati na yo.
Na nini tanitenga na upendo wa Kristo?
Nani akokabola nga na bolingo na Kristo?
Nini taizi acha ukule meza?
Eloko nini ekopekisa olia elambo te?
Madhaifu gani? Madhaifu gani?
Bolembu nini?
Amen.
Amen.
Condition ya kwanza ni kubatizwa.
Condition ya liboso, libatisi.
Unapokuja kwa Yesu, Yesu akikutana na wewe, Paulo ndio anasema, aseme ya kale yamepita,
Oyepa na Yesu, Yesu akutana na yo. Paulo alobi ya kala eleki,
yote yamekuwa mapya sasa.
mpe nyonso ekomi ya sika.
Amen.
Amen.
Bien-aimé, hata kama ulikuwa mu dhambi za aina gani,
Molingami, atosala mabe ya lolenge nini,
Yesu ukikutana na Yesu yote imekwisha.
yo okutani na Yesu, ndima ete mabe wana nyonso esila.
Sasa kutokujua ni critique. Wanaanza kucritiquer.
Oyo bayebi te bakobanda kotonga yo.
Wewe akosalela Nzambe nanga utina banzela ya boye.
Omone maisha ni alikuwa nayo, anaenda tumikia Mungu.
Bien-aimé, acha kucritiquer.
Tika batonga.
Acha kucritiquer.
Tika nde kotonga.
Usihukumu na wewe hukumiwa.
Yo kosala mabe te nanu basali yo te.
Si tu huwa critiquer mtumishi wa Mungu.
Na ntango yo ozotonga moto na Nzambe,
Huko anasema uko nani juu watumishi wa Mungu?
yo
Uko nani juu kwa watumishi wa Mungu ama utete watumishi wa Mungu?
ozali nani mpona koloba mabe mpona basali na
Mtumishi wa Mungu anaangazia na Mungu.
yango? Nzambe azali koloba
Faiblesse zako ziachie yeye na Mungu.
faiblesse oyo aye etali ye na Nzambe na ye.
Usikuwe sujet instrument ya kwenda tangaza mtumishi wa Mungu kwa Facebook, kwa TikTok, kwa yule ulimuona mwayo.
Yo kozala wana te nsima ya kokende kolobaloba bisika nyonso mpona moto na Nzambe.
Kuna watu wanatilia confiance Père.
Bato oyo bandima confiance ya tata.
Wanakuja juu ya imani ya Père.
Azobika mpona kondima ya tata.
Sasa ukuwe sujet ya kutosha faiblesse ya Père eje kumtandao.
Sikoyo yo koma sujet ya kobimisa faiblesse ya papa epai ya moto ya lolenge wana.
Amen.
Amen.
Mungu atakufurahia.
Nzambe akosepela na yo.
Haujui sasa angalaka na Mungu?
Oyo azofanda elongo na Nzambe,
Hawezi sasa angalaka na Mungu?
yo oyebi lolenge nini te azalaka na Nzambe, oyebi weni te aza na Nzambe na ye.
Na hajui sasa tengeneza na Mungu wake? Yeye shaka tengeneza na Mungu déjà.
Ye asi abongisaka na Nzambe na yo, tikali na oyo eleka ya kala, ye akomi okende nde liboso.
Ona bakia na passé, yeko mfitiri. Amen. Kumbe tuache critique na watumishi ya Mungu.
Totika critique ya bato na Nzambe.
Amen. Tulisema kitu cha pili
Tolobaki ya mibale,
ni na la sanctification et la crainte de Dieu.
kobulisama mpe bobangi Nzambe.
Amen.
Amen.
Sanctification et la crainte de Dieu.
Kobulisama na bobangi Nzambe.
Utakaso na oga wa Mungu.
Bopeto mpe kobanga Nzambe.
Eske utakaso wako, utakaso wangu, Mungu anaifurahiaka kweli?
Bopeto na yo no yanga, Nzambe asepelaka na yango.
Eske niko bien na Mungu?
Eske oza malamu na Nzambe po ete Nzambe ayoka nga?
Juu Mungu anisikie. Eske utakaso iko?
Eske bopeto eza?
Yesu akae kwenye huko dhambi.
Yesu afandaka esika masumu eza te.
Tunaongozwa na roho mbili.
Tozokambama na molimo mibale.
Kama niko bien na Mungu, Yesu yuko hapa.
Soki naza malamu na Nzambe, Yesu aza awa.
Nikifanya dhambi, Yesu anatoka.
Na ntango nasali mabe, Yesu aza te, moto mosusu nde aye kokota.
Kunaingia ingine roho. Kunaingia ingine roho ya shetani.
Esprit mosusu ya Satana nde ye kovanda.
Ukisoma maandiko,
Otangi Makomi,
Saulo salifanya makosa na Mungu.
Saulo na ntango asalaki mabe,
Mungu alimtoka.
Nzambe abimaki kati na ye.
Aseme Mungu akamuweka amo roho ya mubaya.
Sikoyo Nzambe atiaki esprit mabe na kati na ye.
Amen. Maana ukiona mtu na roho mbaya,
Amen. Mosusu baza na motema mabe awa, Nzambe akima yo mpe azwi sikoyo wana mabe afandisi yango kati na yo na oza.
na Mungu amemkimbia na amemplantia tena ile roho. Amen.
Amen.
Kisha anakulivrea shetani munyonge kwanza.
Nde azwi sikoyo Satan asala oyo olingi mpo na ye.
Shetani hawezi kunyonga bila autorisation ya Mungu.
Satana akoki mpe kofina yo te esanke Nzambe andima.
Amen. Shetani ni mchonganishi.
Satana aza motia songisongi.
Ona kisa kitu kwa Mungu asema Ayubu, unaona Ayubu wangu unasema hivi.
Ake kotia songisongi entre Nzambe na Job.
Si Mungu akasema sema mimi namuyua ni mtakatifu.
Nzambe abeti tola bi mutu na ngai na nayebi ye malamu.
Shetani kuna pezea matendo yako hapa.
Tala Satan azotala lolenge bizaleli na yo, misala na yo, mpe ake nango kofunda epai na Nzambe.
Kisha aende kuchongea kwa Mungu. Tala mtu anapendaka banga na yo Nzambe.
Mwana kwa mtu mwenyewe anasema ke mtumishi wako, one maneno matendo yenyewe anatenda, nisha mupata, nisha mupata.
Tala vile wasalaki. Nazwaki ye deja. Nasi arekipere ye. Ah, nyonga ye sikoyo.
Fanya sasa yenyewe anapenda shetani.
Amen. Ndio kunyonga siku mwisho.
Yesu kwa fini yo tina suka bongo.
Amen. Kitu cha tatu, être fidèle et obéissant à la parole.
Misato, kozala sembo mpe botosi na liloba na Nzambe.
Être fidèle au poste.
Kozala sembo na esika na yo ya mosala.
Est-ce que uko fidèle ku poste?
Yo ozali fidèle na poste na yo
Kazi bashakupatia mwa hii kanisa, uko fidèle kwayo?
oyo bapesa yo na etonga oyo, oza nango sembo.
Uko fidèle kiti bashakupatia, ndio kiti yako hii.
Oza fidèle na kiti oyo bapesi yo, esika ofandi nde kiti na yo.
Modérateur anasema sema ile kiti ndio yako mtu asikuhamishike pale.
Kiti na yo wana moto atelemiso wana te.
Mais dimanche otika kango, otika.
Dimanche natiaka yo wazi.
Amen. Mtu wako fidèle na mukazaki kukazi ya Mungu.
Moto oyo azali sembo batindike na mosala na Nzambe te.
Hawakunegosiaka juu ya kazi ya Mungu.
Bakoki kotindika te na mosala na Nzambe.
Hawataanza kuomba juu ya imba.
Bakotinda ye te yaka koyemba.
Hawatakupatia sadaka juu ya kufanya kazi ya Mungu hapa.
Na ntango oyo ozwa mosala na Nzambe pesa salaire.
Najua ni engagement yangu na Mungu. Mungu ameniita, amenipatia mwito nifanye kazi.
Engagement na ngai na Nzambe, Nzambe abengi nga, apesi abengi nga mpo nasala mosala.
Fanye kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila kubembeleza, bila kukulipa pesa.
Sala mosala na Nzambe, nakotindika te, nakobondela yo te, nakofuta yo mpe mbongo te o.
Yake kukupatia pesa na kupatia tu ya kumotive.
Diacre soki apesi, apesi yo kaka po apesa.
Mais Mungu naye atakupatia pesa za mingi.
Me Nzambe nde
Mungu naye alipanga tofauti na mwanadamu.
ye nde apesaka bokeseni na mutu.
Amen.
Amen.
Uko na oga wa Mungu? Niko na oga wa Mungu.
Ozobanga Nzambe, nga nazobanga Nzambe.
Bengine wanakupaka mapasteri.
Bamosusu babanga nde bapasteur.
Soki pere aza présent
Kama iko hapa présent, atafanya yote juu ajonani bien, akaenda mbali, akaniambia iko nitatenda yenye napenda.
akosala maso amona. Soki pere voyager, mtu akaloba nanga aza te. Alakela na. Amen. Ile deja ni makosa mbele.
Wana eza lisumu ya mabe bongo.
Amen. Unaweza tunakosesha mtumishi wa Mungu na Mungu.
Oyeba ozangisi mosali na Nzambe na Nzambe.
Oro Yesu amempatia naye lifti hapa.
Nzoka nde Nzambe apesi ye esika awa, ayeba na kokonza awa na bambula autant.
Aguverne hapa. Kwa miaka fulani. Sasa juu yako uko ndani, unajipendekeza zako, unaonyesha presence yako, unapendekeza.
Neti ye aza wana, yokomi komilakisa présence na nga ngai boye, na ntango ye aza te, yo boyi kosala mosala na Nzambe.
Sasa haiko utafanya kazi ya Mungu. Bien-aimé, kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake.
Moninga, motu na motu akopesa mbano na mosala oyo azosala.
Amen.
Amen.
Juu Mungu atubariki, atapitia kumaagano fulani.
Po ete Nzambe apambola yo, akolakisa yo na baetape songolo,
Kuko maalliance atapitia kwa pere hapa.
na baalliance ya koleka na tata na yo.
Pere naye analia kwa Mungu juu tendewe.
Tata mpe ye aleli epai ya Nzambe na ye po ete yo bongo.
Furaha ya pasteur ni kuona kanisa inyakuliwe,
Esengo ya pasta, omoni etonga etombwami, bato bapambwami.
watu wapate maisha. Kama ubariki wake miaka 2, 3, 4, 5 ungali ule ule, tenini ile ile, pasteur hatalala.
Soki opambwamaka te, mbula mibale, misato, mitano, kaka bongo wana ozalaki kaka oyo elamba na nde yango, pasteur akolala te.
Tajiuliza nini huyu mtu abashashanjake?
Eza eloko nini moto oyo changement ezalaka te?
Na kuna Yesu mwenyewe anabadilishaka maisha.
Nzoka nde Yesu oyo achangeaka vie aza.
Kumbe erere ni wewe.
Nzoka nde mabe eza epa na yo moko.
Amen. Wakristo maybe hapa mujisera biko
Awa na jise baza te, baza bakote mosusu.
ni fasi ingine. Kitu cha kufuata, Ni sacrifice la persévérance jusqu'à la fin.
Eloko ya kolanda eza sacrifice mpe koyika ntingia kino na suka.
Sacrifice
Sacrifice, mbeka
kwa ajili ya kazi ya Mungu.
na ntina na mosala na Nzambe.
Unajisacrifice kwa kazi ya Mungu mpendwa.
Omikabi na mosala na Nzambe ndeko.
Unajiima juu ya kazi ya Mungu.
Omiboyi mpo na mosala na Nzambe.
Unajua kwa watu washapanda viwango,
Eza na bato oyo basila kotia,
basi ba mata dimension.
basi bamata dimension,
Jio dimension na pishana.
lolenge ekeseni.
Kuko dimension mkuabudu Mungu,
Ezali lolenge ya kogumbamela Nzambe, ezali mpe na lolenge ya kokabela Nzambe.
kuko dimension ya kutolea Mungu. Hatuwezi abudu sawa na hatuwezi toa sawa sawa kanisa.
Nano tosali yango ndenge ekoki te, mpe tokoki na kokaba ndenge moko te na etonga.
Kila mtu anaiweka kwenye Mungu anamtosha.
Moto na moto ayebi wapi Nzambe abimisi ye.
Mtu anatumikia Mungu sio kwenye Mungu anamtosha.
Moto azosalela Nzambe na esika oyo abimisa ye.
Na sio kisi Mungu yuko anamuendelesha kwa kazi yake.
Oyebi ndenge wana mpe Nzambe azokende nde liboso na mosala na ye mpe na mapamboli na ye.
Mubaraka zake. Amen.
Amen.
Jisacrifice juu ya kazi ya Mungu.
Yo mikaba na mosala na Nzambe.
Mitume walijisacrifice ti wakawawa juu ya kazi ya Mungu.
Batoma bamikabaki kino bamosusu bakatama kingo.
Jisacrifice juu ya kanisa jise.
Yo mikaba mpo na etonga oyo.
Kama vision ya kwenda mbali, jisacrifice juu ya kanisa.
Soki bamosusu te, me yo mikaba mpo na etonga.
Nikapana mfano kuko mkanisa wa Kristo watatu.
Napesi ndakisa. Na etonga eza na bakristu misato.
Kuwa kujisacrifice kwa kazi ya Mungu.
Eza no ya mikabi solo na mosala na Nzambe.
Kwa maana kutana biko na teta mazabau.
Akoti amokuti bazotonga etumbelo.
Tonga mazabau. Komona hivi malaika tomboki. Bipona pastere na ngai.
Mpona pasteur nango ozolobele mabe asiliki ape abundi bitumba mpona pasteur na ye.
Na kubundawa. Ule Mkristo nimero 1.
Mokristo ya liboso wana.
Kwa mwingine atafika pale.
Oyo mosusu ya mibale
Yuko naeleza dossier ya pasteur.
yoki baloba pasteur
Mutalainiwa mimi nakimbia.
okolakelama mabe, abimi na ye akei.
Ule naye iko.
Wana mpe azali.
Kuko mwingine Yesu anaikala mureya wa pasteur.
Eza na misato. Na ntango bafandi na réunion bapasteur, ye mpe asombi likambo ya pasteur, akomi koloba na ye abakisi makambo mosusu.
Na naikala kama kasonga naikala. Na analeta mambo mengine. Bien-aimé, ni haya kutosha faiblesse za kanisa.
Ezali soni kobimisa bolumbu ya etonga.
Tuko watoto wa moja hapa.
Tozali mwana ya mutu moko,
Kila mtu iko na faiblesse.
moto na moto aza na bolembu na ye.
Ukiona faiblesse ya mwenzako hapa, acha kutia ku TikTok.
Monika faiblesse ya moninga, tika kolobaloba ngo libanda te.
Acha kueleza nje. Leo ni yeye, kesho ni wewe.
Lelo eza ye, lobi ekozala yo.
Amen.
Amen.
Tuache madhaifu kuitangaza nje.
Totika bafaiblesse ya baninga koloba ngo libanda.
Amen. Ile ilikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ya condition juu ingie kunyakuliwa.
Wana condition mpona konetwama.
Se Yesu atakuja, atachukua kanisa lake.
Yesu akoya mpona kozwa etonga na ye.
Sasa nini itatokea après enlèvement?
Eloko nini nde kobima na nsima ya enlèvement?
Kutakuwa kitu mtu anatokea, l'apparition de l'antichrist.
Ekobima na motelemeli Kristo.
Kutakuja kitu cha kwanza ni mpinga Kristo.
Oyo akotelemela Kristo ye nde akobima.
Amen.
Bongo
Maana Yesu atakuwa kuchukua kanisa,
Yesu akoya kozwa etonga na ye,
na baada ya kubeba kanisa
aye kozwa ngo,
tutamlaki mawinguni hapa, yaani mparadiso mpya, tutafanya seta.
tokomosepela awa na mapata, awa na paradiso ya sika, tokosala mbula 7.
Amen.
Amen.
Ile seta mawinguni
Mbula 7 oyo na lola, sikoyo baoyo batikali na mokili ekomi nde pasi
hapa sasa, chini ya juu hapa inakuwa tribulation na grande tribulation.
na pasi ya koleka.
Amen.
Amen.
Oh, tribulation na grande tribulation iko divisé en deux parties.
Pasi oyo ekozala ekabwani na biteni mibale.
Nake tribulation itakamata 3 ans et demi
Tribulation ekozwa mbula 3 na ndambo.
na grande tribulation 3 ans et demi.
Grande tribulation ekozwa mpe 3 ans et demi.
Mwi tribulation
Na pasi ya liboso,
Bwana atatuma watemwe wawili.
Nzambe akotinda batatoli mibale.
Amen.
Amen.
Wale watemwe watakuja,
Bango bakoya,
watakuwa na uwezo ya kugeuza maji kuwa damu,
bakozala makoki ya kobalusa mai ekoma makila,
watakuwa na uwezo wa kuambia mvula isinyeshe na itanyesha.
bakozala makoki ya koba mbula ekita te mpe ekokita te.
Amen. Maana itakuwa ni image Ya Eliya na Moïse.
Bango baza elilingi ya Eli na Mose.
Amen.
Amen.
Watafanya kazi ya Mungu hapa
Bakosala mosala na Nzambe na mokili mbula 3 na ndambo.
miaka 3.5, kisha na huyu Antichrist
Mpe motelemeli Kristo
atapigana naye, atapigana nabo na atabaconvaincre na atabaua.
akobunda na ye, mpe akobunda na bango mpe akoboma bango.
Amen. Baada ya kukufa watafanya siku 3.5,
Ntango lisusu bakufi basali mokolo 3 na ndambo.
batu watacheka. Kisha Roho wa Bwana tena wape pumzi
Nde na nsima molimo na Nzambe epesi bango su pema.
tena na wanyakuliwe.
Nde bango batemwe mibale oyo banetolami.
Kisha Antichrist atumike sasa,
Sikoyo motelemeli Kristo atikali kosala mosala, akomi kosala bikamwa na ye, akomi kosala,
aanze fanya miujiza, aanze fanya miujiza, aanze kupatia alama
abandi kopesa bilembo.
666
666
kumukono wala hapa.
akotia na loboko, atia na elongi.
Hautaingia msoko kama unaona alama.
Okokota zandu te soki oza na cachet te.
Amen.
Amen.
Bien-aimé, ndio muda wa kujiandaa hapa.
Molingami, nde ngonga ya kotingama oyo.
Siku kanisa nyakuliwa
Na ntango etonga ekei likolo, oyo bakotikala, yo kokoka likambo oyo.
akekuna bakia, eske utaresiste? Amen.
Amen.
Hauna resiste muzambi,
Ozokoka nano kotika masumu te, na milangwa ozotika te, bondumba ozotika te.
mupombe hauko naacha, musharati hauko naacha, njo utaresiste kule.
Nde sikoyo mokolo ya tribulation
Yo ondimi 666
yo ondimi 666?
soko boyi wakati
Nandimi te. Ntango oboyi kongo bakati yo kingo.
so wakati penda nombre ya okobanga okondima
Ntango omoni bazokata bamosusu liboso na yo, okondima batia yo 666, bakati na yo lisapi oyo.
babambi ota mosapi moko wakati loba soko ondimi 666 bakata mosapi na gilete eske okoresiste ni basisa nyonso.
Soki ondimi 666, bazokata yango na Gillette. Okotelema nomumela mpo esila.
Bien-aimé, tujiandae. Mimi na wewe tuende kwa hii rendez-vous ya kweli.
Molingami, tokende na rendez-vous oyo ya solo.
Hii ndio rendez-vous yenye ina ubaguzi.
Rendez-vous eponaka ponaka te.
Rendez-vous za leo wanakukatalaka juu hauna pesa,
Rendez-vous no baboyaka yo awa mpo oza na mbongo te, oza na bozwi te.
hauna nini. Mais ile ni rendez-vous ya kila mtu wote.
Me oyo ya ye eza ya mutu nyonso.
Amen.
Amen.
Wale watakaofua nguo zao katika damu ya mwana kondoo.
Baoyo bakosukola bilamba na bango na makila ya mwana mpate, baoyo bazalaki mbindo te, bango nde bakomata, bango nde bakonetwama, baoyo bazali bangondo.
Wale wenyewe kuchafuka ndio wenye watapanda, ndio wataingia enlèvement. Wale wenye biko vierge. Amen.
Amen.
Bien-aimé, mimi na wewe ni bibi harusi.
Molingami, yo na nga tozali basi ya libala.
Yesu asikuje na tushachafuka.
Yesu aya te tobebisami.
Hapana ya leo hii mdunia.
Hapana oyo ya mokili, oyo ya mokili te.
Amen. Virginité ya mokili kosaka.
Oyo kingondo ya mokili ekosaka.
Amen. Nani batama Yesu muke. Yo moni virginité ya mokili ezokosa ndenge nini?
Virginité ya mokili inadanganya je?
Tango osali mariage,
Nafaa ndoa.
olati voile ya pembe wana. Est-ce que elobi nini?
Navala. Nasema nini?
Virginité.
Naza ngondo.
Amen. Est-ce que soki réellement oza mongondo mpenza ya pembe?
Ya kweli kweli uko vierge na ile voile unavala.
Amen. Oh, soki oza okota déjà le contraire,
Nzoka nde soki okoma na yo kala, okoki kolata voile
okoki kolata voile ya pembe te. Lata ata ya noir parce que ozalaki na molili. Amen. Nde yango wana elakisi naza mosantu, naza vierge.
njo ile. Olati voile ya pembe elakisi ke oza vierge.
Mais ozo exagéré.
Mais yo si otoboka nokala.
Aza na ekobo kuna ti
Osi okoboka osalasala na yo oye.
akomi na zemi ya 5 mois, alati voile ya pembe.
Kisha uko na mimba ya mwezi 7 unavala voile.
Dans 5 mois si aboti. Est-ce que vraiment il a fallu olata bora noir?
Kisha pale unazala unavala voile. Voile la tata ya moindo ke ya pembe.
Amen.
Mungu.
Mais na jusele baza te, na baeglise mosusu bazali komona motu dans 5 mois si aboti, asali mariage.
Tolandi baza
Donc yo Nzambe akela dans 5 mois, wanaboti dans 5 mois, bamosusu 9 mois, 5 mois.
oye kosanga kuyofanya ndoa uko na mimba ya miezi 5 unavala voile.
Ozokosa bato ata soki oza awa, soki osali bongo, motema na yo témoin.
Uko adanganya batu Mungu.
Ntango oza mariage, Ata ozoleka bora pembe, yeba oh, il faut nata kaka noir kaka makasi na bebisa.
Tolandi
Amen.
soko
C'est ça.
nde yango nde
Mpe bato baluta belele eza bagarçon. Yo garçon okomi na baage moko boye, poche eza nano vide. Oyo bandisi bafiancé moko ya ba 5 ans 6 ans.
eloko kitu haipo. Totafuta fiancé ya miaka mingi kino bokomi kokoboka.
Ti bokolinga bokwea na masumu wana, bokwea na masumu wana. Kiana la beauté des garçons ni kukuwa na poche ya mrefu.
Avant oluka nyonso wana poche evimba etonda.
Uko na poche ngali vide.
Oza nde na poche vide.
Porte-monnaie tena ndio mapapier porte-monnaie.
Azwi bapapier atie na poche, eloko eza te.
Unaita oh je t'aime.
Oye mpe olobeli mutu nalingi yo.
Ile ile fiancé kufanya ma 5 6 ans utaanguka.
Mpe olingi ye, poche vide. Mbula ebele okokweya.
Ambia Mungu nibariki mfuko ingie.
Nzambe pambola nga, eloko ekota nde olingi, obandisi kwa koluka olinga mpo poche eza bien.
Njoo nianze verbe. Nianze verbe na poche kule. Amen. Amen.
Amen.
Njoo ile.
Nde yango wana
Ndio bafie mkwe makini. Aika kama fiancé ka tai nano boy.
ozala na mayele.
Ata no Salomo chez bango akosa
Ozoyoka oke kondima fiancé olala na salon, eloko eza te.
Chunguza garçon bona en tout cas na. Bon soki pe olongo. Eza évangile. Nisema mo évangile ndio volonté ya Mungu hii. Kama utanikritikia, kama useme nini?
Hata mkasema iko ndio neno ya Mungu.
Ngana baki libanga na molili.
Natupa jiwe ndani ya giza.
Amen.
Amen.
L'apparition de l'Antichrist.
Kobima ya motelemeli Kristo.
Ndio ukisoma Apocalypse 11 1 à 7,
Apocalypse 11 verset 1.
ndio kuko zile habari
Ndokokuta sango wana
aseme kutakuwa 42 mois,
ekozala
donc égal 12 mois égal 3 ans et demi égal 1260 jours. Ndio zile habari, ndio tribulation.
tolandi Tribulation ya bambula wana nyonso.
Amen. Sasa sijui mimi leo tutakuwa wapi.
Sikoyo ngai na yo tozala wapi?
Baada ya pale
Na nsima ya wana,
mbele Yesu akuje sasa.
liboso eke Yesu aya,
Juu après sept ans
nsima ya mbula 7 Yesu akoya.
Yesu atakuja hapa. Mbele akuje hapa kutakuwa vita wanaita vita vya Armageddon.
Liboso aya ekozala na bitumba ya Armageddon.
Armageddon ni vita fanyika mbonde wanaita Megido.
Armageddon ezali bitumba ekobunda na lubwaku oyo ebiangami Megido, nde wana eza na Israel.
Iko pale Muisraeli. Na ile mission yao pale batainisie mataifa ni kukombatre juu Yesu asikuya.
Mosala na bango wana akolakisa mabota mpo babundisa eke Yesu akoma wana te.
Amen. Batainuka.
Bakotombwama.
Mais huyu Yesu atawaconvaincre
Yesu akoleka na kondimisa bango, akokonka bango, mpe Satana akangami.
na atawaponda na shetani atafungwa kifungo. Yeye na ule pete wanamuita Antichrist
Na oyo moto babengi Antichrist na mosakoli wana ya lokuta.
na ule faux prophète. Tunakuwaka na dragon njo shetani ibilisi,
Tozalaka na dragon nde Satan,
na tuko na bête njo Antichrist,
nde mpe toza na Petro oyo azali Antichrist, mpe toza na prophète.
na tuko na prophète. Ba prophète njo bashaanza onekana mwa masiku.
Na bango mpe bakomi kozala na mikolo.
Njo iko leo. Amen.
Amen.
Mais Antichrist bado hajatokea.
Antichrist sikoyo ya kobimela wana nde bako prophète baza
Mais ba faux prophète njo biko. Oh Yesu alobi ebele bakoya na kombo na ngai.
mingi batakuja na jina yangu, batakuya mie njo kingani, mie njo fulani.
Watakuja na majina, biso nde ba bishop. Biso nde ba prophète. Amen.
Amen.
Nde bakoya, nde bango bazali.
Njo batakuya, njo bao biko bakoya.
Bakoya, bakosetekize, bakoya na bakombo ebele. Mais suka na suka, tokodécouvrir bango image ya Jacob.
Amen. Mwisho yapo tutabajua image ya Jacob.
Jacob asedéguisa, anavala ngozi ya kondoo.
Jacob asedéguisé, alati poso ya meme.
Tangu pere asimbi, anasikia poile.
Na ntango papa asimbi ye na nzoto, abihe oyo eza mpenza Esau, kasi mongongo ngai nde Israel.
Mwana huyu ni Ezau. Yo nde nani? Nga nde Ezau. Amen. Mais suka na suka hata kosaka Isaac. Isaac alisema, oh, Mongongo oyo eza ya Yakobo.
Na mwiko baba alijua ke mwili na Esau, mais sauti na ya Jacob.
Amen. Amen. Bien-aimé, tika baya na makombo mbele hawa.
Bakuya bajina mingi hapa.
Baya na makombo.
Bakuya bajina yako.
Base déguiser. Même tu yo kwa yepo se déguiser hawa. JC force ekendo couvrir.
Kombo.
Bakoyeba yo kaka.
Amen.
Ata oye afandi hawa. Na misala mabe. Unataka kujidéguiser kwa ningie
Wanasema mimi niingie kwa nakota nani?
Chafua iko communauté.
Po tobebisa etonga oyo.
Wachakazi watakudécouvrir.
Ndeko, basali na Nzambe bakoyeba yo mpe bakomona yo.
Amen.
Amen.
Mungu anasema Yoeli.
Nzambe alobi na Joel,
Anasema hakuna kingine kifanyika bila kuambia watumishi wake.
eza eloko moko te osalema soki nalobeli basali na ye te.
Hauna hata kwa mchawi unajala hapo ni kwa mchawi.
Ata yo oye ndoki awa na esika oyo.
Afike hapa leo ni bénéfice ya kukuona.
Lelo eza bénéfice ya tokomona yo te.
Opportunité ya kukuona. Kesho tutakuona tu.
Sukasuka tokomona yo.
Amen.
Amen.
Hauna nguvu madhabahu kwenye Kristo anatawala.
Oza na nguya te esika oyo autel, esika oyo Yesu aza.
Akose kama ni madhabahu yenyewe iko na miungu ingine.
Loba nde kasi eza autel oyo ekelami na bato.
Mais kwa Yesu iko, huyu Yesu
Oyo esika Yesu aza, mabe ekomona na polele.
multisystème atapigana na wewe.
Amen.
Atapigana na wewe.
Akobunda na yo.
Kama akupige hapa na tire itakupiga kule nje.
Soki abeti yo awa te, ata kuna na balabala libanda kobeta o.
Unaweza pata na accident kule mbele. Amen.
Amen.
Juu kwa Yesu nana tira tupiganiaka. Amen.
Amen.
Unaona sasa Daudi alikuwa mvita.
Na ntango Daudi azalaki na bitumba, azalaki faible.
Haiko faible. Ha. Mungu aliona Mungu atanipigania, atapiga huyu Absalomu.
Yesu ata alobi, Awa oyo Salomo, Nzambe akobeta ye.
Mungu mnaya vita, mnaya kisa Absalomu alikufaka, si mnajua?
Salomo akufaki.
Amen.
Amen.
Même Israeli ilikuwa haina nguvu na haina armée.
Ata Israele ntango ezalaki na makasi te, ezalaki mpe na baarme te.
Mungu aligeuza Mer Rouge kuwa armée ya Israeli.
Nzambe asalaki ete mai ya monana ekoma bibundeli na bango mpe ebomaki bana Egypte.
Ikapiga armée ya Farao. Amen. Ndio acha kama uko mchawi ça te regarde.
Amen. Soki oza ndoki etali yo, mpe magicien etali yo.
Amen. Hauna mamlaka mkanisa la Bwana.
Eza na mamlaka na Nzambe te.
Kilichoandishwa na Mungu wewe uko nayo juu kibomoe.
Yo ozali nani obebisa oyo ebongisami na Nzambe?
Hata Korani iliandishwa na Mungu, hata Mungu anasema Korani kuwe. Hata waende babakie wawili, Mungu ataleta wengine.
Ata so bake, ata batikali mibale, Nzambe akobenga bango.
Kwa Mungu kwa place vita. Hatufanye rébellion, fanye rébellion.
Toye kosala rébellion te, siko rébellion ezalaka te.
Wala fanye maombi juu kanisa izimike.
Esengeli mabondeli mpo ebomama te, mpo etonga eboma te, mpe etonga ekosila te.
Juu kanisa izimike. Kanisa haitaishi. Amen.
Amen.
Yesu iko na watu yake.
Yesu aza na bato na ye.
Yesu iko na watu yake.
Yesu aza na bato na ye.
Ndio sababu wa kujua sasa utakuwa wapi.
Yango tozotuna sikoyo, okozala wapi?
Baada ya pale shetani atafungiwa mila,
Nsima na wana, Satana akokangema mila.
tutaishi. Yesu tutakaa tena hapa chini ya jua mila.
Tokokita lisusu awa kobika mila.
Tutakaa tena mila hapa.
Tokobika su mila awa.
Aseme satakuya wale wenye waliweza mu grande tribulation
Na ntango akoya, baoyo balongaki na grande tribulation, bango susu bakosekwa.
watafufuliwa. Soki yo poko ndimaka bakata mutu.
Soki ukaitika bakuchinje na mila wana, tokokutana lisusu awa.
Mwile mila tutakutanaka hapo. Ni furaha yangu mimi na wewe tupate enlèvement wa kwanza.
Me esengo na ngai na yo, tozala na enlèvement ya liboso.
Ile grande tribulation kwa nguvu.
Grande tribulation eza matata mpona biso awa.
Amen. Tutaishi tena mila hapa.
Tokobika mila awa, tokobika mila kati na bisengo, na nzoto ya nkembo.
Tutaishi mila. Tena sisi tutakuwa na mwili wa utukufu. Unao mwili wa utukufu ni mwili mwenye hauna magonjwa, mwili mwenye hauzeekake.
Oyebi nzoto ya nkembo, obelaka te, okomaka paka te.
Amen. Yule mwili iko bien en bonne santé.
Ezaka nzoto ya nkembo na nkembo.
Tutaoa.
Tokobala.
Tutashikula kitu yuko hapa. Sasa question mimi na wewe.
Motuna ya nga na yo,
Huyu bibi tu mwenye anakusumbuaka leo, huyu bibi ama huyu bwana anakusumbuaka. Juma ile mila tutaitaka tu kuwa naye tu.
oyo mwasi to mobali atungisaka yo, okolinga osaka nango.
Sema nasema na amen. Tozoke sumira kaka mera sumba wana sumba wako nyuma nende shina mwimira hapa.
Yoka tala likambo
Sio kwa hapo kwa sababu nitia asema hiyo wale atuka hawa. Soki Yesu abike oyo amoniki alembi nga na pesa autorisation. Omona vraiment nga nalembi libala oyo bazali.
biko na kati ya mila Wana yo olingi ozala te.
Kwa ile mila Utatika ushinde huyu mtu tu. Réponse ni hii.
Eyano yango oyo.
Juu tulishanyakuliwa, tutakuwa tushavalishwa mwili wa utukufu.
Tosi tonetwamaki mpe tolatisami nzoto na nkembo.
Hautakuwa na dhambi tena, tutakuwa kite na Yesu, tutakuwa na Yesu.
Lisumu eza na nguya moko te. Tokokangama na Yesu, tokozala na Yesu.
Ile mjumbe itakupatia mnyumba kwa fidèle, hamuna infidélité, hamuna mabaya.
Aha, tozali sembo, solo mabe eza te.
Amen. Baada ya pale kutatokea ingine vita, shetani atafunguliwa.
Na nsima ya wana bitumba mosusu ekobima.
Après mila shetani watamfungula.
Satana akobima nsima ya mobu nyonso oyo.
Baada ya kumfungula aanze sasa alete na taifa zingine
Aye lisusu na mabota mosusu,
combat, afanye combat ya mwisho ndio wanaita vita vya Gog et Magog.
aye kobunda bitumba ya suka, nde aye na bitumba ya Goge na Magog.
Apocalypse 20 utasoma pale Gog et Magog.
Tokotanga ngo wana, Goge na Magog.
Amen. Njoo ile vita ya mwisho, atakusanya tena ndio pambane.
Mpe bitumba wana ya suka, ye akoleka susu na kobundisa oyo ya makasi.
Yesu toujours ni number one, number one.
Yesu neti azali tope tope ya nyonso, akobeta ye.
Atamupiga na aseme kibiriti, yani moto utatoka mbinguni na kumlunguza, na dunia inaisha, dunia inaisha, radi zitapiga, dunia ishe, na mwanzo wa ingine dunia anze tena.
Aha, moto ezobima na lola, eye na kotumba mpe kosilisa wana nyonso. Mokili makambo nyonso esila, te makambo mosusu ya sika ebandi.
Mimi na wewe tutakuwa wapi bien-aimé?
Na yo na nga tokozala wapi?
Critère nimekupatia, utakuwa wapi mimi na wewe?
Tokozala wapi?
Tutakuwa wapi mimi na wewe?
Tokozala wapi yo na nga?
Ndio sasa kujiuliza.
Mpo ngonga komituna oyo
Hata kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu ungekaa kwa salama.
nayebaka suka na nga. Nde motema na ngai ezali na esengo.
Hata kama ningejua mwisho wangu, moyo wangu kwa salama, nitakuwa wapi?
Nayebaka suka na nga. Nakozala wapi?
Nitakuwa wapi? Aseme wengine watakuja,
Bamosusu akoya,
Baba, tuliimba kwa ajili yako.
toyebaki mpo na yo papa, papa nateyaki mpo na yo papa, na bango ozangaka te, nazalaki sembo na Nkolo.
Baba, nilihubiri kwa ajili yako. Baba, sikuwa nakosa mukite. Baba, nilikuwa fidèle kwa Yesu atawaambia, ondokeni, sikujui.
Kasi Yesu alobela yo, bobima liboso na nga, nayebi bino te.
Yesu ndenge osalaka chaque jour misala ya Nzambe yao bayebisa yo ke bima nayebi yo te, utajiona wanani?
Yesu ndio natendaka kila kazi ya Bwana hapa, asema toka sikujue, utajiona ye.
Amen.
Amen.
Mbinguni kutakuwa mishangao tatu.
Na lola ekozala makambo mibale misato.
Amen. Kitu cha kwanza ni kujikuta unaingia mbinguni.
Ya liboso, omikota nakoti lola,
Sasa tunakuwa kwa examen najikuta na réussir examen oyo.
nalongi na examen oyo
Napita huko tam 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 na bongo na Yesu na longi.
nakomi kuna likolo bongo.
Amen. Juu venye unafanyaka hapa wewe unaanza jukumu.
Oyo to ozosala awa,
Ah, eske lola soka ye penza na kokota.
nakokota kana ozomituna,
Za okozokuwa na masumu masanga kindumba nzambe soko ye ako. Sasa itakuwaka.
ozobika na kati ya mabe ozali to nakokota, nakomi lola, okokoka na masumu oyo na mabaya yenye niko afanya na ngia.
Utajikuta Yesu nakomi lola na masumu na ngana sadaka Nzambe ozwa lokumu. Premier bikamwa ya mwana
Miracle ya liboso,
utashangalaka, utaliaka machozi ya furaha.
okokama oleli mai ya miso ya esengo.
Biblia inasema ke wanyang'anyi na ama wezi watawatangulia mfalme wa mbingu.
Abiba oyo kozomona bango bato ya suka, bango bakokoma bato ya liboso.
Amen.
Amen.
Mshangao ya pili
Ya mibale,
kujione, kuona wale wenye walikuwa na wazie ndio wanaingia mbinguni.
baoyo yo banda okaniselaka bango te, bango wana nde bakoti lola.
Amen.
Amen.
Eza boto tozomona libanda yo moko bandi kokritike ya oyo.
Ata oyo
Akomona kalola te.
ata azokende église, iko akati mubaya ita yo te, mais osituka ye kuna aza na lola.
Misala na ye azoboma bato, misala mabe, kindoki. Utaenda kushuka yenyewe anafika mbinguni. Obandi kokama yo pe tozwi enlèvement esika moko.
Unashangaa we oke likolo.
Amen. Habari za mwizi msalabani. Nikizani wale wa Elia Elia, Moise na wangemuuliza wewe umefika wapi?
Aeli Eliya, Mose babi yo okomaki wapi?
Wewe ulibatiziwaka wapi?
Yo ozwaki libatisi wapi?
Ministeri yako ni nini?
Lotomo na yo nde nini?
Tulikuwa tunaua, kuingilia watu, kuchinja.
Tozalaki kaka koboma makambo kaka ya mabe.
Sasa umefika hapa namna gani?
Sikoyo okomi awa ndenge nini?
L'histoire de la croix.
Ngolu, ngolu, ngolu.
L'histoire de la croix. Ulibatizwaka wapi?
Ozwaki libatisi wapi?
Ubatizwa kufa na kufufuka.
Mpe osekwe.
Mshangao ya tatu nikaona ule mwenyewe ulikuwa na wazia ke haezi kosa mbingu, yeye anabakia.
Ya misato, moto oyo obandaki komonaki oyo akoki kozanga lola te, me atikali.
Umeona kabisa, huyo ni sana malamu asala kozanga lola te.
Huyu kazi mzuri, huyu atakosa mbinguni.
Ndio tukozomona asante.
Unakuwa shangaa kule yeye haiko.
Amen. Saa zimeenea. Bwana bariki neno fupi wana kwenu. Amen.
Nzambe apambola liloba na ye, ngonga ekoki. Amen.
Maombi yangu na maombi yako,
Nalobeli bino,
tuko naomba mwisho mzuri kuliko mwanzo.
tozosenga suka malamu ke ebandeli.
Bwato zindaka na libongo,
Masuwa ezindaka soki ekomi.
sie tunatapita.
Biso tolingi toleka.
Usura kosombea watoto kizazi chako, watoto yako, uwapatie mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Banda koyebisa libota na yo na ebandeli.
Tuache mzee kuja kukamilisha hii neno mfalme.
Totikeli mpaka aya kokoba.